Tuanzie matangazo yetu nchini Kenya. Hatimaye makamishna wapya wa tume huru ya uchaguzi nchini humo IEBC wameapishwa baada ya mchakato mrefu uliokumbwa na mivutano ya kisiasa na ya kisheria. Erastus Edung Ethekon ndiye mwenyekiti mpya wa IEBC ambaye kazi yake kubwa inayomsubiri ni kuongoza mikakati ya kuandaa uchaguzi mkuu mwaka 2027. Baada ya kuapishwa, Ethekon alikuwa na ujumbe huko wa Kenya.
I wish to state to the country that my first and foremost loyalty is to the people of Kenya, who hold the sovereign power under Article 1 of our Constitution.
Ningependa kueleza Wakenya kwamba uaminifu wao wa kwanza kabisa ni kwa raia wa Kenya ambao wana mamlaka kupitia kifungu cha kwanza cha katiba yetu.
And that power allows them therefore to exercise their sovereign responsibility, including their right to vote.
Mamlaka hayo yanawaruhusu kutekeleza wajibu wao wa kujitawala, ikiwa ni haki yao ya kupiga kura.
And therefore, I wish to assure Kenyans that their voices will not only be heard, but they will also count during the coming elections.
Na kwa hivyo ningependa kuhakikishia Wakenya kwamba sauti zao sio tu zitasikika, lakini pia watashiriki katika uchaguzi ujao.
Msikilizaji, lakini ni kwa nini imechukua karibu miaka 3 kuwapata makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini Kenya na changamoto gani zinazoisubiri tume hii mpya? Suba Churchill kutoka muungano wa kitaifa wa mashirika ya shirika la kiraia nchini Kenya amekuwa akifuatilia maswala ya uchaguzi nchini humo na kwingineko barani Afrika.
Tume inangojewa na majukumu kadha wa kadha yakiwemo kuangalia tena upya maeneo ya wakilishi yakiwemo boundary review, na tena jambo lingine ni kwamba kumekuwa na uchaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikisalia kwa muda mrefu. Kuna maeneo wakilishi bungeni, maeneo wakilishi wodi ambazo zimekuwa zikingojea ili kubuniwa kwa tume hiyo. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni uchaguzi wa mwaka 2027 ambayo sasa inatarajiwa baada ya miaka 2 na kuhakikisha kwamba orodha ya wapiga kura imeweza kutayarishwa ili waweze kuondoa wale ambao bahati mbaya wameaga dunia na kadhalika. Lakini kuna idadi kubwa ya Wakenya ambao wametimu tangu tufanye uchaguzi uliopita ambao wamefikisha miaka 18.
Sauti yake Suba Churchill kutoka muungano wa kitaifa wa shirika la kiraia nchini Kenya na mwangalizi wa muda mrefu wa uchaguzi nchini humo.